Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Naitwa Dr. Momole Anthony Kasambala, ni naibu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Tunataka kuboresha mitaala ili kumpa zaidi mwanafunzi ujuzi, elimu ujuzi, ili aweze akitoka kumaliza chuo cha TIA aweze kujiajiri au pengine kuajiri wengine. Kwa hiyo tunataka kuchopeka vitu vingi katika mitaala ikiwemo issue za system, ICT systems au TEHAMA, ili kila profession ambayo inatoka TIA iwe mwanafunzi huyo anajua ICT system ya ile profession. Kwa mfano accountants aweze kujua accounting packages na vingineyo. Na vile vile tunataka kutengeneza mitaala ambayo itakuwa gender responsive, yani itachukua issue za jinsia. Vile vile tunataka mitaala yetu ikawa mitaala ambayo ni ya kimataifa, mtu anaweza kutoka nje ya Tanzania kuja kusoma moja kwa moja TIA. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuiboresha, kuweka mitaala iwe ya kimataifa, iwe inclusive, maana yake iwe iwajali wale wenye mahitaji maalum, iwe gender responsive, ichukulie issue za jinsia na jinsi, iwe na mambo ya digitalization, yani tuweze kuconduct baadhi ya program zetu kwa online au mtandao au kwa blended, yani tunachanganya mtandao na kuja darasani.
Halima Muhsini ni mratibu msaidizi wa mradi wa HEET kwa upande wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Na katika hizo fedha ambazo tumepatiwa, eneo mojawapo ambalo limetiliwa mkazo ni upande wa ICT. Na sisi TIA tutaweza kupeleka baadhi ya watumishi wetu kwa upande wa ICT, lakini kwa walimu baadhi na wafanyakazi wa library ambao kwa pamoja wanaweza kurudi na kugeuza chochote kile ambacho kama tulivyosema ni mageuzi. Kwa hiyo tuna imani katika mifumo yetu ya kufundishia madarasani, na sasa hivi tunajua kuna issues zinatokea kama COVID, kuna issue mbalimbali, kuna magonjwa mbalimbali ambayo aidha yanatufanya tushindwe kubaki katika darasa wote kwa pamoja. Kwa hiyo mradi huu utatufanya hilo zoezi liwe rahisi. Kuna issue za online distance learning, hizo pia zimewezeshwa. Na miongoni mwa hivyo vitu ni kutengeneza mitaala ambayo itaendana na hali ya soko inavyotaka. Kwa mfano kuna issue za walemavu, unakuta hii mitaala mingi inaandaliwa lakini haiwahusishi walemavu. Lakini pia kuna hawa kina mama, mfano mama mjamzito, mama anayenyonyesha na watu mbalimbali wamekuwa considered. Hiyo mitaala itahakikisha inawafavor. Lakini pia TIA tunapeleka wanawake watatu kusoma PhD. Kama unavyojua mwanamke akishawezeshwa kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tuna imani watakaporudi mama huyu atakuwa mama bora nyumbani, lakini kazini ataperform na kila kitu. Tutakapozungumzia mama kunyonyesha, mama sijui nini, atakuwa anaelewa.
Naitwa Oyombe Simba, ni mratibu wa mradi huu wa HEET kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, yani TIA. Kwa ujumla sisi kama TIA tunatarajia kupokea kiasi cha bilioni 27.3 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Na kama tunavyofahamu kwamba huu mradi una portfolios kama 7, ambako kwa kiasi kikubwa TIA tunatarajia kupitia huu mradi kujenga katika kampasi ya Mwanza hostels, lakini vile vile tunatarajia kujenga kampasi ya Singida ambalo ni jengo la taaluma. Lakini kwa leo tupo hapa Kigurunyembe kwa ajili ya kutekeleza portfolio mojawapo ya huu mradi ambao ni upande wa mitaala. Kama tunavyofahamu kwamba mradi huu ni kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kusomea na kujifunza kwa vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo mradi umekuja na lengo la kuboresha mitaala yetu ili iendane na soko la ajira Na vile vile iweze kutoa muhitimu ambaye anaweza akajiajiri. Kwa hiyo kwa upande wetu kama TIA tulishaanza mchakato huu na leo tumefanya kikao cha wadau cha kwanza kwa ajili ya kupeana uelewa kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika.